Mheshimiwa mgeni rasmi Daktari Stergomena Lawrence Tax, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mwenyekiti wa Kamati ya Maandalizi Brigadier General Saidi Hamis Saidi, wakuu wa kamandi, wakuu wa matawi makao makuu ya jeshi, majenerali wote waliopo, maafisa wakuu, maafisa wadogo na wapiganaji, wageni waalikwa, wanahabari, ndugu wanamichezo, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Mchana sasa hivi. Habari za mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awi! Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai, afya njema na fursa kukutana leo katika jukumu la michezo. Nichukue fursa hii pia kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri wetu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mashindano haya ya CDF Cup 2025. Pamoja na kukabiliwa na majukumu mengi ya kitaifa, bado umekuja kuwa miongoni mwetu. Uwepo wako hapa ni ishara ya upendo na imani kubwa ulionayo kwa jeshi lako. Kwa upande mwingine, uwepo wako ni tija na hamasa kubwa kwa wanamichezo na walimu wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, michezo majeshini ilianza zamani. Historia inatufunza kwamba hata katika jamii ya Kigiriki ya kale, mashindano ya Olimpiki yalikuwa yakihusisha makundi ya kijeshi peke yake. Baadaye, kuanzia mwaka 1896, maboresho yalifanyika na kuruhusu raia pia kushiriki. Hivyo basi, sisi JWTZ tumeendeleza utaratibu wa kufanya michezo kwa lengo la kujipatia faida lukuki zinazotokana na wanajeshi kushiriki katika michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kibali chako niruhusu nizitaje faida chache tu za jeshi kushiriki kwenye michezo ili wanamichezo na wananchi kwa ujumla wazijue. Ni imani yangu kwamba wanamichezo wakizijua faida hizo wataongeza ari ya kushiriki. Hali kadhalika wananchi nao wakizijua wataongeza hamasa ya kufuatilia michezo ya majeshi yao. Kwanza, michezo huimarisha afya ya mwili kwa kuongeza nguvu, wepesi na uvumilivu. Pili, michezo huimarisha afya ya akili kwa kupunguza msongo wa mawazo na kuchochea uzalishaji wa homoni za furaha kama dopamine na endorphins. Tatu, michezo huongeza mshikamano na kufanya kazi kama timu, vitu ambavyo ni muhimu sana vitani. Kwa ile lugha ya wenzetu wanasema spirit de corps. Nne, michezo huimarisha ushindani na nidhamu. Tano, michezo huongeza ufanisi katika mafunzo ya kijeshi, maana michezo kama kukimbia, kuruka, kurusha mieleka na kadhalika ni sawa na mazoezi ya kijeshi. Sita, michezo huongeza mahusiano ya kijamii na kidiplomasia. Mfano, michezo ya majeshi ya Afrika Mashariki. Pia kuna michezo ya CISM ambayo ni Military World Games. Kwa kifupi, michezo si burudani tu kwa mwanajeshi, bali ni nyenzo ya mafunzo, afya, mshikamano na mafanikio ya kijeshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kabla ya kuhitimisha ukaribisho wangu, ninaomba nielezee furaha yangu kwa kuwa kampuni ya Azam Media wamekubali kuonyesha mashindano haya mubashara. Hii ni fursa adhimu kwa wananchi waliokuwa mbali na jiji la Dar es Salaam kuyashuhudia mashindano. Ningependa kuwashukuru sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nikukaribishe uongee nasi na kisha utufungulie rasmi mashindano haya ya mkuu wa majeshi, yaani CDF Cup 2025. Asanteni Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu.
Tukae. Luteni Jenerali Salum Haji Othman, Mnadhimi Mkuu wa Jeshi, Meja Jenerali Ibrahim Mhona, Mkuu wa Tawi la Operesheni na Mafunzo Makao Makuu ya Jeshi, Brigedia Jenerali Saidi Hamis Saidi, Mwenyekiti wa Kamati ya Maandalizi, wakuu wa kamandi, wakuu wa matawi makao makuu ya Jeshi, makamanda wa brigedi, majenerali wote mliopo, wakurugenzi kutoka makao makuu ya Jeshi, makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini nadhani nilibidi nianze na wakuu wa matawi, makamanda vikosi, wadhamini wa michezo ya CDF Cup 2025 ambao ni Azam Media akiwa mdhamini mkuu, NMB, Skylink, Suma JKT, Mzinga Holding, Nyumbu SACCOS na PPZ, maafisa wakuu na maafisa wadogo, mteule daraja la kwanza Martin Kiziro, Sajini Meja wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, maafisa wateule, askari na watumishi wa umma, viongozi wa mabaraza ya mashirikisho ya vyama vya michezo Tanzania bara na visiwani, wanahabari wetu, waalikwa, mabibi na mabwana, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. CDF Cup safi. Kweli CDF Cup safi. Haya, mnadhimu mkuu alisema wi, mimi nasema CDF Cup safi. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutunuku afya na uzima na kutuwezesha kukutana hapa mchana huu kushiriki, lakini pia kushuhudia sherehe za ufunguzi wa michezo ya Kombe la Mkuu wa Majeshi lijulikanalo kama CDF Cup, na kwa mwaka huu CDF Cup 2025. Nina uhakika kila mmoja wetu atafurahi sana na atapata burudani. Niwashukuru pia sana kwa heshima kubwa mlionipa ya kufungua mashindano haya ya saba ya Kombe la Mkuu wa Majeshi kwa mwaka 2025. Nawapongeza sana kwa ubunifu wa kuanzisha mashindano haya ya Kombe la CDF Cup ambayo kimsingi yanaibua vipaji vipya, yanajenga afya na utimamu wa mwili na akili kwa jamii na Watanzania kama ilivyo kauli mbiu, yanaleta amani, mshikamano na ukakamavu na faida nyingi kama alivyozielezea mnadhimu mkuu wa jeshi. Ndugu viongozi mlioko hapa na wanamichezo, mashindano haya yanathibitisha umahiri na weledi wa jeshi letu katika kukuza na kuendeleza michezo. Jeshi lina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya michezo nchini kama ilivyoelezwa na mnadhimu mkuu na historia yake. Hivyo ni matarajio yangu kuwa uwepo wa michezo hii Unaashiria azma na nia thabiti kwa majeshi yetu kutoa uwakilishi maridhawa katika michezo si ya ndani tu, lakini michezo ya ndani na hata ya nje ya taifa letu. Ni matarajio yangu kuwa michezo hii itaimarisha timu zetu za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania zitakazoshiriki katika mashindano mbalimbali kitaifa na kimataifa. Niwapongeze kwa kuongeza michezo kama alivyosema mwenyekiti katika mashindano hayo, ambayo itatoa fursa zaidi kwa wanamichezo wetu kujinoa na hatimaye kuongeza idadi ya wanamichezo ambao wanaweza kushiriki katika michezo mbalimbali kitaifa na kimataifa. Mashindano haya pia yanaunga mkono kwa vitendo dhamira ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukuza na kuimarisha michezo nchini kwetu. Nawashukuru sana. Sote tumeshuhudia jitihada za dhati za Mheshimiwa Rais katika kukuza sekta ya michezo ambayo kwa sasa ina mchango mkubwa sana kijamii na kiuchumi. Tulivyofuatilia hotuba mbalimbali, lakini pia bila shaka sote tulifuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati akilivunja Bunge, sote tulisikia ni kwa kiasi gani sekta ya michezo imekuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo, Mnadhimu Mkuu, kwa niaba ya Mkuu wa Majeshi, nawashukuru sana kwa kuunga mkono juhudi za serikali. Napenda pia kuchukua fursa hii kulipongeza Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania chini ya uongozi mahiri wa Jenerali Jacob John Mkunda kwa ubunifu huu na hususan kwa kuyaendeleza mashindano haya tangu kuanzishwa kwake mwaka 2014. Nazipongeza kamati zote zinazoshiriki katika mashindano haya, lakini pia kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni CDF Cup 2025, michezo ni umoja na mshikamano, na tumesikia hata katika wimbo tunampongeza aliyebuni kauli mbinu hii kama alivyokwisha tajwa. Viongozi na wanamichezo, wataalamu wanasisitiza umuhimu wa michezo kwa kuimarisha afya zetu, na hili limeelezwa kama miongoni mwa faida za mashindano haya. Upo usemi usemao akili bora hukaa kwenye mwili wenye afya. Nimefarijika kusikia kuwa kwenu michezo ni sehemu ya kazi zenu za kila siku, na kama ilivyosemwa inachangia katika utimilivu wenu na kuwawezesha kutekeleza majukumu yenu ipasavyo. Ni dhahiri kuwa hii inawawezesha kutekeleza majukumu yenu ya ulinzi na usalama kwa wananchi, lakini na ulinzi wa mipaka ya nchi yetu kwa weledi na kwa tija. Kadhalika, michezo huimarisha ushirikiano na kuleta burudani na furaha, mambo ambayo ni muhimu sana hasa kwa wanaosimamia utekelezaji wa majukumu mazito kama nyinyi ya kulinda mipaka ya taifa letu. Kupitia medani ya michezo, wanajeshi wetu wanaweza kuimarisha uhusiano na raia, na ikizingatiwa pia kwamba jeshi ni jeshi la wananchi. Ndugu viongozi na wanamichezo, michezo pia hujenga nidhamu kama ilivyokwisha elezwa, na ndio maana michezo huongozwa kwa sheria, na mmeona hapa watu wa kila viapo. Aidha, shughuli zenu za kiulinzi huongozwa pia na nidhamu. Sina shaka kuwa weledi na uzoefu wenu uliojengwa katika misingi ya nidhamu utatumika katika kuendesha mashindano haya ili kuepuka migogoro inayoweza kuathiri malengo ya mashindano haya. Matarajio yangu na ya Watanzania kwa ujumla ni kuwa katika mashindano haya mtaonesha nidhamu ya hali ya juu kama ilivyo kawaida yenu. Nchi nyingi zilizopiga hatua katika maendeleo ya michezo ni matokeo ya kuwekwa katika programu za kuibua na kukuza na kuendeleza vipaji. Nitumie fursa hii Kulipongeza Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwa jitihada zake za dhati, ikiwa ni pamoja kupitia katika mashindano hayo kuanzia ngazi za vikosi hadi kamandi. Nitoe wito kwa taasisi na mashirika mbalimbali, watu binafsi kuanzisha na kuendeleza programu za kuibua na kukuza vipaji katika michezo na kuwaendeleza kielimu kama msingi, kwani michezo na elimu haviwezi kutenganishwa. Ndugu wana michezo na viongozi, kama mnavyofahamu, mwezi Oktoba mwaka huu 2025 kuna uchaguzi mkuu. Kwa utimamu tunaopata katika michezo hii, kiakili, kimwili, kimshikamano, tuhakikishe tunashiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu kwa kutumia haki yetu ya kikatiba ya kupiga kura na kuwachagua viongozi sahihi watakaodumisha amani na mshikamano na kuendelea kuliletea taifa letu maendeleo. Haki ya kupiga kura ni ya kila raia wa Tanzania na sisi ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo tukatumie haki yetu hiyo kwa kuchagua viongozi sahihi watakaodumisha amani, mshikamano na kuendelea kuliletea taifa letu maendeleo. Wengi wetu hapa wana michezo ni vijana, mkawahamasishe vijana wenzenu kulinda amani na umoja katika maeneo yetu. Sote ni mashuhuda wa kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, katika kulijenga taifa letu kiulinzi, kijamii, kiuchumi, ikiwa ni pamoja na katika sekta ya michezo na kulinda amani ya nchi yetu. Tuendelee kumtii kama vilivyo viapo vyetu na tuendelee kumuunga mkono au kuunga mkono juhudi za serikali. Nimalizie kwa kuwatakia kila la heri katika kuendesha mashindano yetu. Michezo hii iwe endelevu na chachu katika kuinua sekta ya michezo nchini, na ni matumaini yangu kuwa michezo hii tunayoifungua leo itatoa msisimko na itakuwa na matokeo chanya kwa wananchi kuipenda michezo zaidi na kutoa rai ya kuendeleza michezo nchini na kuongeza ufanisi wetu kitaifa na kimataifa.